Kwa nini mnalia? Na ni kwa nini mnajuta leo? Hamjui kuwa ni mapema mno ninyi kujuta? Kumbukeni alichowaambieni na kuwasihi Uhuru Kenyatta. Mnapoenda kwenye uchaguzi, fanyeni maamuzi ya busara. Lakini ninyi ni nani hata akazungumza nanyi kwa lugha ya mama, ili yule aliye na shaka naye aweze kuelewa? Mlimkataa mbele za baba na mama zenu, huku mkiimba kuwa hampangwingwi. Leo hii mlomkataa na watazama huku akitabasamu, mkilia na kula ujiweri wenu. Neno la Bwana linatuambia katika kitabu takatifu cha Samueli wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 18 linasema hivi: nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia, na hadi Bwana Mungu asiwajibu siku ile.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alionya jamii ya Central Kenya kwamba msidhubutu, msijaribu kuchagua Mheshimiwa Rais William Ruto, ya kwamba mtatumika kama voting machine, mashini ya kupiga kura, lakini baadaye mtajuta. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe hii channel hii Global Daily Update, share video, like, turn on notification bell, na Mungu atakubariki. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Twende mbele. Kwa nini Deputy President Mr. Gachagua hawezi zungumza katika haya mahofu ambayo inafanyika ndani ya serikali lao? Ndugu yangu, ukikuwa mfisadi zaidi na ukikuwa mlafi sana, saa zingine huwa inakufunga hadi inakubana, huwezi pata haki yako kutetea jamii yako. Kwa nini serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto hatukuona jamii ya Kalenjin wakidhulumika? Kwa nini hatukuona Uhuru Kenyatta akidhulumu wandani wa William Ruto waliomsaidia hao kupata kura? Ndugu yangu, Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi bora kwa Wakenya kijumla na jamii ya Wakikuyu. Uhuru Kenyatta amesikika kwa vyombo vya habari wakati wa kampeni akisema ya kwamba chagueni mzee yenye hana tamaa ya fedha, tamaa ya pesa ama tamaa ya utajiri ndimeweka Wakikuyu mahali walipo leo. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kuna baadhi ya wanasiasa kutoka Central Kenya ambao haja zao ni kuweka pesa kwa mfuko na kutengeneza utajiri, lakini jamii zao, nafasi zao ya ajira ama nafasi zao za kazi zinachukuliwa na jamii fulani. Ndugu yangu, Deputy President Mr. Gachagua, kwa nini aongei kwa niaba ya jamii yake? Kwa sababu gani? Inadaiwa ya kwamba makubaliano nao na Rais William Ruto ya kwamba atarejeshewa zile fedha zake alikuwa ameshikiliwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio ilikuwa makubaliano yao. Uniunge mkono nikuwe rais, kisha nitakurudishia zile fedha zako. Pili, nitakuondolea kesi zote ambao ulikuwa umewekelewa na Uhuru Kenyatta. Hey, ndugu yangu, hiyo ni mtu binafsi ya kwamba mimi unifanyie haya nitashukuru. La je, na jamii yako? Tumeona kwa nini wabunge kama kina Kimani Ichung'wah waweze ongea kwa niaba ya jamii yao. Nataka niwasabie vitu ambayo inafanya jamii ya Central wanaumia. Tax zimerundikwa hadi kwa avocado, paipai, mawembe, ng'ombe, mbuzi, kuku. Hizo ni vitu zimewekwa tax. Hadi ile chakula ya ng'ombe ambayo umepanda katika kwenye shamba lako pia iko na ushuru. Ndugu yangu, hawa wabunge walijua Lakini kwa sababu walikuwa na haja na utajiri, watajirike kama Uhuru Kenyatta. Sasa ndio imefika jamii ya Wagikuyu wanalia. Kwa nini leo kanisa ya Margaret Wanjiru imebomolewa na watu wamenyamaza? Haujasikia mbunge lolote, MCA lolote, seneta lolote, gavana lolote, ama wanasiasa ama mawaziri wakiongea kuhusu mambo ya ubomozi ya kanisa ya Margaret Wanjiru. Wanaogopa serikali lao, lakini ukweli iliyoko wanaumia. Kuna wapi ama baadhi ya wanasiasa ama wakina nani ambao wako ujasiri ambao watakuja kutetea hawa Central Kenya? Central Kenya, haya ni vitu nyinyi wenyewe mulitaka, kwa sababu mlionywa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa kiongozi wenu, mkalitukana. Kumbuka Uhuru Kenyatta sai ananyamaza kwa sababu gani? Hawa wanasiasa ndio walitafuta vijana kwenda kuvunja shamba ya Uhuru Kenyatta ambayo wao ni Wagikuyu na Magikuyu. Siasa chafu, Wakikuyu walikubali kuingia ndani, lakini baadaye sasa ndio wanagundua ya kwamba lengo ya ushuru haikukuwa ni ya Kenyatta. Lengo ya ushuru kuwekwa haikukuwa inamuguza Odinga, kumbe inamuguza mfanyabiashara ambaye ni Mkikuyu mdogo. Ndugu yangu, ukweli ya mambo, Central Kenya wanaumia katika ndani ya serikali ya William Ruto, na bado imebaki miaka 3.5 ya uchaguzi. Je, wataweza kuvumilia? Je, watajitokeza wapinge serikali lao? Je, watahama katika serikali? Ndugu yangu, siasa chafu, maisha chafu. Ndio maana Central Kenya leo wanajuta. Kwa sababu gani? William Ruto anaamini ya kwamba Mudavadi anaweza chukua nafasi ya Gachagua bila shida, kwa sababu wako na kura zaidi ya milioni 3. William Ruto anaamini kwa sababu ameweka Raila Odinga karibu na yeye, anaamini wafuasi wa Raila Odinga pamoja na Odinga anaweza kumuunga mkono ili anapomaliza muhula yake arudishe hii kiti katika jamii wa Waluhya ama jamii ya Luo. Siasa. Uhuru Kenyatta aliona mapema lakini hawakuona jamii yake. Sasa William Ruto amekaa na makalio zote mawili kwenye kiti, lakini Central Kenya wamekalia serikali lao na makalio moja kwa sababu wanadhulumika. Kapa nitakufahamisha mengi kwa niaba ya Central Kenya, kwa sababu wanazidi kulia, wanazidi kuumia. Hapa ndio kuna ukweli. Ukweli iliyoko Central Kenya hawana raha, hawana raha, hawana raha ndani ya serikali hii, hawana raha katika serikali ya William Ruto. Kaa hapa nitakufahamisha mengi. Kwa majina ni Mjukuu, mchanganuzi, mtetezi, tena mwanaharakati. Nawapenda nyinyi wote, Mungu awabariki. Nipe support ya kulike, nipe support ya kusubscribe, nipe support ya kucomment, nipe support ya kushare video. Mungu atakubariki. I love you all guys.